Bila shaka basi ajulikana kama Masi Dilai pale na kibao hicho, mpendwa msikilizaji, anamhusisha pale Tavei pale kibao Bwana Yesu. Hakika umbali tumefika kama taifa, umbali tumefika kijumla, tunasema kwamba ni Yesu ambaye ametuwezesha. Mpendwa msikilizaji, karibu tena zaidi, kama vile nilivyokuahidi tangia hapo jana kwenye mtandao na vile vile kwenye kipindi cha hapo jana nikakujuza kwamba tutakuwa na mgeni ambaye bila shaka ameweza kufika papa hapa. Tumekuwa pamoja naye ama tuko pamoja naye ili aweze kutujuza mengi zaidi, maana najua ana mengi ya kutujuza asubuhi ya leo, ikiwa basi msimu wa kampeni unaelekea kukamilika kamilika, maana hii ndio wiki ya mwisho, kura ndio zimefika. Watu walikuwa wanasema oh, elections ni 2022, ndio hii imeshafika, ambapo basi elections ni katika siku chache zijazo. Hivyo basi tutakuwa napata kujua kiongozi yupi. Naam, na hii leo basi tunaenda moja kwa moja mpaka Machakos County. Machakos County ambayo basi ni majirani wanasema Nova Machakos hapa tu next, ambapo basi tuko na county speaker wa Machakos ambaye basi pia kwa sasa hivi anawania, yeye ndio deputy governor aspirant ambaye basi tuko pamoja naye, si mwingine bali ni mheshimiwa au ukipenda Madam Speaker Florence Mwangangi aka Madam Suluhu. Karibu sana ndani ya studio.
Asante sana Victor, anaitwa Madam Speaker Sir, ndio uongezee uzito kwa jina, halafu heshima pia iongezeke.
Ehe, ndio hiyo. Ndio ongeze uzito. Ehe.
Asante, shukran wasikilizaji wa hiki kituo cha Biblia Husema ambacho nakipa heshima sana kwa vile kiko kwa basis ama foundation ya neno la Bwana.
Naam. Naam. Naam.
Nashukuru kwa huu muda kuongea na wasikilizaji asubuhi ya leo. Jina yangu naitwa Florence Muoti Mwangangi. Jina lile lingine niko nalo sio la utani hivyo, kwa sababu ni jina nilifanya registration kwa sababu ya siasa kutoka mwaka uliopita.
Aha. Yes.
Ila jina ni Suluhu.
Suluhu.
Suluhu, nilipewa mwongozo na Mama Suluhu Hassan, huyu president wa Tanzania, kwa sababu alikuja, alichukua usukani wakati Magufuli president aliaga, na unajua ni wakati ulikuwa mgumu dunia yote juu ya corona.
Aha. Tanzania, naam. Ehe. Yes, yes.
Halafu nakumbuka Magufuli president alikuwa anasema huko Tanzania hakuna corona, na kukaleta shida kubwa sana baina ya Kenya na Tanzania, haswa kwa hizi transport lorries walikuwa wanafungiwa kwa mpaka muda mrefu.
Naam. Yes.
Hata hizi certificate za Kenya zilikuwa wanasema ni fake.
Mhm.
Sasa kukawa wakati mgumu, hata tukawa tunakosa chakula, na Wakenya mwelewe kwamba chakula mingi ile tunakula tunategemea sana Tanzania, haswa potatoes na pia mahindi na maharagwe.
Mhm. Yes. Ehe. Yes.
Kwa hivyo kwa wakati mwingine mimi ni mfanyi biashara, tulikuwa tunaathirika kwa biashara yetu ya hoteli sababu potatoes hazikuwa zinaingia Kenya.
Aha. Yes.
Sasa nikawa niko na interest kujua hii shida itaisha namna gani.
Mhm.
Sasa Mama Suluhu alipokuja akawa president, alikuja huku Kenya, na mkikumbuka alikuwa anakuja kuangalia jinsi ya kutatua hiyo shida kati ya Kenya na Tanzania kwa mpaka.
Ehe. Naam. Naam. Ndio.
Kwa hivyo akasema yeye ni Mama Suluhu, ameleta suluhisho ya hiyo shida.
Ndio.
Halafu President Uhuru Kenyatta anapea Wakenya na Watanzania uhuru wa kutembea Kenya na Tanzania, unaona. Kwa hivyo nikasema oh, Suluhu suluhisho.
Madam Suluhu Suluhu, Rais Uhuru Uhuru.
Na mimi nikaona hilo jina ni nzuri, sababu mimi nilikuwa nafikiria juu ya kusuluhisha shida ya Ukambani, haswa Ukambani wa Machakos.
Ehe. Mhm.
Na ukielewa kwamba mimi ni speaker kutoka 2017, alafu tumekuwa tukipitisha sheria nzuri sana ya kupeleka kaunti yetu mbele.
Naam. Yes. Mhm.
Hata pia tunafanya approval ya development plan, tunafanya approval ya budget, na zote zinakuwa ni kuangalia vile tunaweza kusaidia watu kutoka kwa umaskini.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo wakati niliona hilo jina nikasema nitatumia hilo jina la kuitwa Suluhu ikuwe ni suluhisho ya umaskini haswa katika kaunti ya Machakos.
Yes. Wow, Suluhu.
Ya Suluhu.
Suluhu la maji. Suluhu.
Suluhu na maji, suluhu na chakula, suluhu barabara mbofu, suluhu hospitali, madawa, suluhu, suluhisho, suluhisho, kila kitu.
Kila pande. Naam.
Hata kila mwanasiasa siku hizi unasema suluhisho itakuwa ni hili, nasema ehe, jina langu laendelea kuwa juu, hata ingawa ni politicians, hata wale wengine pengine wanatupinga.
Naam. Ehe.
Kwa hivyo ni jina nzuri.
Naam.
Yes.
Naam, tumeanzia pahala pazuri, natumai basi umepata kuelewa vizuri Suluhu. Na kidogo tu kwa wasikilizaji, kuna baadhi waliniuliza mtandaoni wakasema huyu Madam Speaker ndio mamake Mercy Mwangangi. Maana kuna dada hapa huwa alitangazia haswa wakati wa COVID-19 alijulikana sana.
Wakati wa COVID, wakati COVID ilikuja, wajua Wakenya walikuwa na utani, wanasema aha, mpaka Mercy atuambie hatutafanya hata Minister Mutahi Kagwe atuletee Mercy atuambie yeye, kwa sababu alikuwa anasema Minister Mutahi Kagwe anawaambia kwa ukali sana eh.
Naam. Ehe. Ehe. Ehe, yes. Kwa ukali, Mercy alikuwa mpole kidogo.
Ndiyo, Mercy ni mtoto wangu wa kwanza, naitwa Mercy Mkui Mwangangi.
Aha. Oh, your firstborn. Ehe. Wow, okay. Kwa hivyo kwa wale ambao walikuwa na maswali, natumai basi wamepata jibu vizuri. Naam.
Asante.
Ulipochaguliwa kama deputy governor, uliona ikikuja ama ilifanyika tu ama ulishtukia tu? Ilikuwa kwa mpigo ama ni kitu ulitazamia, ulikuwa na expect?
Kwanza nashukuru kwa sababu ushasema nilipochaguliwa kuwa deputy governor.
Yes.
Hayo ni maombi, naomba yatimike, kwa sababu wajua uchaguzi utakuwa next Tuesday.
Ehe. Ehe.
Lakini safari yangu ya siasa ilianza wakati kutoka 1998 ndio nilichaguliwa kuwa kiongozi wa mawakili ka district.
Aha. Naam.
Wakati huo zilikuwa zinaitwa district ya Ukambani, Machakos, Makueni na Kitui.
Mhm.
Nikawasimamia mpaka 2006. 2006 sasa nikachaguliwa kuingia 2007, sorry, nikachaguliwa kuingia siasa za National za Law Society of Kenya.
Yes.
Na wengi wanasiasa na haswa wabunge wale wako parliament ama hata magavana wengi ni mawakili, na walianzia kutoka leadership ya lawyers.
Naam. Mhm.
Kwa unajua lawyers wanapenda kuongea sana. Kwa hivyo nilipoingia si ndio?
Maana wanajua sheria pia. Ehe.
Wakati nilipoingia siasa ya National Law Society ndio nikaendelea mpaka 2010 nikachaguliwa kuwa represent kwa hili tume la Judicial Service Commission.
Mhm. Mhm.
Hiyo wakati katiba ilipita ili tuko nalo.
Mhm.
Kwa hivyo nikasimamia mahitaji ya mawakili ama interest za mawakili katika hilo tume kwa miaka 5 mpaka 2016.
Mhm. Yes.
Kazi yake ni kuinterview majudges na pia yule ambaye ameenda kando na sheria kuwa disciplined. Kwa hivyo wakati huo nilikuwepo, tuliinterview watu wengi wakikumbuka Dr. Willy Mutunga ambaye tukamfanyia akuwe Chief Justice.
Yes.
Madam Mbete Mwilu ambaye ni currently Deputy Chief Justice tulimpandisha kutoka High Court akawa ni Court of Appeal Judge.
Mhm.
Alafu hata Justice Martha Koome ambaye ni Chief Justice wakati huu tulimpandisha kutoka High Court akaingia Court of Appeal, na majaji wale wengine wengi, na kukawa visanga pia kwa wale wengine ambao hawakuwa na uadilifu wa kitabia, tukawafanyia discipline and so on.
Yes. Mhm. Naam. Mhm. Yes.
Kwa hivyo wakati huo nilikuwa niko kwa politics, lakini professional politics.
Mhm.
Na ndio 2017 nikachaguliwa kuwa spika wa mbunge ya Machakos.
Yes.
Sasa hiyo ilikuwa imenileta sasa kwa siasa haswa.
Mhm.
Hata ingawa kazi ya spika sio kufanya siasa, anafaa kuwa neutral kwa mbunge, lakini bado kuna siasa.
Neutral, naam. Lazima tu.
Lazima uchezee chini ya maji kwanza, hasa ndio uweze kusurvive hapo, kwa sababu impeachment kila dakika unaona na haswa vile walikuwa wanakimbizana na maspika wa mbunge hili la counties.
Chini ya maji. Ndio hapo.
Kwa hivyo nikaendelea.
Naam.
Alafu sasa mwaka uliopita ukianzia, nilianza kufikiria kwa sababu kura zilikuwa zimekaribia ya mwaka huu, na ni kweli tulikuwa tunasema 2022 nitafanya, 2022 nitafanya.
Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo sasa wakati nilikalia kiti nikaangalia hiki cha spika, naona tumepitisha sheria nzuri sana ya kusaidia wananchi, kwa sababu waheshimiwa wa MCA wote wanaleta shida za area zao kila moja kwa mbunge, ndio waweze wakafanya debate, alafu wanapiga kura ndio zipitishwe zipatiwe governor ambaye anafaa kufanya implementation.
Naam. Naam.
Ukielewa kwamba kazi zimegawa kati ya governor na assembly.
Naam.
Ndio assembly kazi yake ikuwe ni kuapprove kama hii assembly kubwa tu, lakini naye ofisi ya governor kama executive office ambao pia ni kama ile tu ya executive ya president, naye ni implementation.
Yes. Naam.
Ndio wanatoa pesa bank kwa county revenue fund.
Yes.
Kaunti yetu, kaunti zote kila moja iko na akaunti moja inaitwa County Revenue Fund.
Yes.
National government inaitwa Consolidated Fund. Kwa hivyo governor ndio huwa ana appoint mtu mmoja akuwe county executive committee member in charge of finance and economic planning.
Yes.
Kwa wakati tumekuwa kwa mbunge huyo amekuwa ni deputy governor Engineer Maleti. Alitoka hapo mwezi wa pili mwaka huu, ndio sasa naye pia aende kufanya, aitishe kura kama governor wa kaunti.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa naangalia nikiongoza waheshimiwa na wanakuja wengine hata walikuwa wanalia wakiongea, haswa wanawake, na kuna wengine wamechaguliwa.
Yes.
Nasema, Madam Speaker, sasa sisi tumepitisha budget, tumepitisha development plan, tuko na sheria, watu huko nyumbani hawana maji, barabara ni mbaya, madawa yanakosa kwa hospitali, ECD classes ama nursery classes, watoto wanasoma wengine chini ya miti. What is happening? Ni nini shida iko wapi? Tunauliza governor afanyishe pesa zetu kazi kwa ile plan ambayo tumeapprove hapa mbunge. Na nikaangalia nikasema, come to think of it, hiki kiti cha governor nitaitisha na mi niende nika implement hizi sheria zote, hii budget yote, naona watu watasaidika kwa njia hiyo. Kwa hivyo nikaanza kuitisha kiti kama governor in May 2020, 2021.
Yes. Yes.
Ilikuwa tu kuongea, kufikiria na kusoma juu ya vile governor anafaa kufanya. Ninafanya utafiti, naangalia kaunti zingine zimefanya kazi namna gani. Na tukiwa hapo hapo, hata wakati huu mi ni deputy chair wa County Assemblies Forum, yani county assemblies zote Kenya. Kwa hivyo interaction yangu na county assemblies zingine na county zingine ilikuwepo.
Yes.
Nikaangalia naona kama Kakamega wamefanya hivi, hata wamewekea ma MCA kitu kinaitwa Ward Development Fund, ndio anaweza kuenda anaona hapa kuna shida ya haraka, anaingia kwa governor anasema ile kiti yangu nataka uweke iende itengeneze hii barabara imekatika usiku, watu wasaidike, kwani yani kazi za dharura.
Naam.
Kwa hivyo nikasema nitaitisha hicho kiti ya governor ndio niweze kufanya kazi, nisuluhishe shida ya watu wa Machakos.
Ukwe suluhu.
Lakini nilikuwa natarajia kuenda kuitisha tiketi ya Wiper.
Ehe.
Naye nikaona Wiper wananionyesha wazi, hata kwa mikutano naenda, hata na vinara wao naambiwa wewe ni sawa, umesoma, uko na integrity, lakini unafaa kuongoza Speaker National Assembly. Sasa nasema na mimi naitisha kiti ya governor, niende nikawe Speaker National Assembly. Ndio nikajitoa. Wakati nilijitoa nilikuwa nafikiria kuendelea kama independent candidate, lakini pia uelewe kwamba kuna tatizo kubwa sana ukiitisha kiti kama governor kwa independent, ukiwa hauna kibarua.
Una kibarua? Ehe.
Sasa wakati huo ndio nikapata ujumbe kutoka kwa Nzioka Waita, wakaja wazee wa kijiji, marafiki nini, wananiambia unajua, ikiwa wewe unataka kufanyia watu wa Machakos kazi unaweza kushikana na Nzioka Waita. Na wakati huo Nzioka Waita alikuwa party leader tayari wa chama ya CCU. Na ujue sasa mi naye nilikuwa nataka kukua governor. Kwa hivyo nikiwa nishikane naye ilibidi nichukue deputy. Ulikuwa umeniuliza ni vipi?
Aha, naam, naam.
Sasa nikaja nikawa nianie kiti ya deputy.
Ehe.
Kwa hivyo tukaongea, nikaanza kufanya utafiti wangu kujua Nzioka Waita ni nani, kwake ni wapi, ye belief yake ni aina gani, principles zake ni aina gani. Nikagundua ye pia ni wakili kama mimi. Nikagundua yeye ni mtu kwake ni hapa Mwanyani, Kimakimwe, Machakos, kumwelewa vizuri.
Ukapata kumwelewa vizuri. Haikusumbua kidogo kwamba you are more senior kwa masuala ya wakili kuliko yeye?
Aha. Haikunisababu hata wakati huu kwa hii County Assemblies Forum ambao ni equivalent ya Council of Governors, mimi ni deputy Na yule deputy, yule president ama chairperson pia ni mdogo wangu kwa uokili.
Naam. Mhm.
Na yeye hata alikuwa ananisukumia mimi nichukue hiyo nyadhifa ya kuwa chairperson.
Mhm.
Lakini nilikuwa naona sitapata nafasi ya kuhudumia assembly yangu ya kutosha, na pia niko na shughuli zingine zangu, alafu pia niweze kusimamia county assembly zote Kenya.
Mhm. Mhm.
Ndio nikasema haijalishi, naweza kufanya. Kwa hivyo hakuna shida mi hata ingawa Nzioka Waita ni mdogo kwa umri wa kisheria kwangu, hakuna shida kwa sababu naelewa mipaka ya sheria na naelewa pia kazi ya deputy.
Mhm. Mhm. Ehe.
Lakini uelewe kwamba hamu yangu ilikuwa na bado iko ni kuhudumia watu wa Machakos County, kutumia huo ujuzi nimepata kama speaker na pia ujuzi ule niko nao kama sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati huo niliongoza kwa idara ya mahakama, hiyo ni national government.
Naam.
Pia nikaongoza koti ya mwananchi ambayo inaitwa Environment Ombudsperson, ambayo ilikuwa inaangalia juu ya mazingira, wale wanachafua mazingira, chini ya late Michuki.
Mhm.
Na unajua vile alikuwa anafanya kazi.
Naam. Mkali.
Tulikuwa tunaingia meeting saa 1 asubuhi, tunatoka saa 12. Na utamuona akiinuka hata wakati mmoja aende hata haja ndogo. Mimi sijui alikuwa anaishi namna gani. Yaani mfanyikazi, mchapakazi.
Labda mchapakazi.
Kwa hivyo hayo yote nilikuwa naona nikiyatumia naweza kusaidia watu wa Machakos, na hiyo bado ndio hamu yangu.
Mhm. Naam.
Hata nikiwa mdogo wa Nzioka Waita.
Mhm.
Na ninaomba Mungu na ninaomba watu wa Machakos kutushika mkono, kwa sababu mi naona Machakos ikienda mbele chini ya uongozi wetu.
Naam.
Kwanza sisi ni watu tunaamini kwamba ukipewa madaraka lazima uyatumie kwanza kumfanyia Mungu kazi, kumfanyia kazi unafanyia watu wake.
Naam.
Na lazima tuelewe kila mtu kuna siku atapeana account ya kazi ile amefanya wakati alipewa madaraka.
Naam.
Mi nataka kusema one day I look back na ninaona wakati pahali nilikuwa na papo niliketi niliacha nyayo njema, yani I left good footmarks through development.
Yaani kuna kazi ulifanya.
Kuna kazi nilifanya.
Ehe.
Sasa kama mbunge nikiangalia kuna kazi nilifanya, sheria njema nzuri tumepitisha kusaidia wamama, kusaidia wababa, kusaidia vijana.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Ya environment tukafanya, hata tukawa tumequalify kupewa grant kutoka kwa World Bank over 1 billion, ndio iweze kuangalia mambo ya mazingira, upanzi wa miti, alafu pia cleaning up the environment.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukapitisha pia sheria ya masomo ya watoto ya nursery, ya polytechnic, hizo zote zikuwe free, yani kuwe na bursaries yote ambayo yanalenga kusaidia mwananchi.
Yes. Naam.
Pia nilisukuma bunge tukajengea ma MCA maofisi kila ward, ndio wananchi wawe wanaweza kuenda huko kwa ofisi, wanakuta wanahudumiwa, na hizo ofisi zinakuwa zinafunguliwa, ndio wasiende wakose MCA wao wakipeleka.
Yes. Naam. Aha.
Hata akiwa ako mbunge, kuko na mfanyikazi, kuko na messenger, kuko na secretary, anaweza kuchukua haja zao.
Naam.
Alafu MCA anajulikana anakuwa kwa hiyo ofisi siku gani, ndio aende kusaidia watu.
Naam.
Kwa hivyo mimi ni wakati nikiangalia mambo ya bunge naona nimefanya. Nikipata nafasi ya kuwa deputy governor county ya Machakos pia nitafanya kazi.
Naam. Uko tayari?
Niko tayari.
Na pengine labda kwa swala lingine, labda kwa kubadilisha gia kidogo pale, kuna matamsha labda ukisikiza tu, acha tusikize sauti hii alafu tuweze kuendelea hapa.
Mimi nitaanza kuwapanga, nitaanza kuwakatakata na nitaanza kuwatoa hii Machakos, na hiyo safari imeanza. Na ukiona wale viongozi ambao wamefika hapa, unaona vile wamefika, na wamefika kwa sababu wanajua timu ya Nzioka Waita na Florence Muoti Mwangangi. Sisi ndio tunafaa tupewe nafasi kuongoza kaunti hii ya Machakos. Sisi hatuna sponsors.
Naam.
Ni kutoka kwa kiongozi wako nafikiria, alisema kwamba kwa katakata, na ni swala ambalo lilizua mdahalo sana katika kaunti ya Machakos.
Mm. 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 Mm.
Of course tukapata wengine wanasema huyu ajiondoe, ashikwe, ajiuzulu. Alimaanisha vipi? Maana najua mko katika upande mmoja.
Mm. Unajua wakati wa siasa misemo inabadilishwa badilishwa.
Ehe.
Kile hata baada ya huo wakati aliendelea kuongea, na sio siku hiyo, hata siku zilifuata, alikuwa anasema mambo ya ufisadi, mambo ya uzembe, mambo ya wizi katika kaunti ambaye imeleta hii kaunti to its knees, yani imeletea watu shida mingi sana, hasara.
Mhm. Naam. Mhm. Ehe. Ehe. Mhm. Hasara. Mhm. Mhm. Mhm.
Na alikuwa anakuja anasema anakuja kufagia huo uchafu, kuondoa, ndio watu waweze kusaidika.
Mhm.
Alafu sasa inabadilishwa, inawekwa ni watu kukatakata watu. Obviously hiyo ni crime. Huwezi ukakatakata watu, hata utawakatakata ukiwashika wapi?
Mhm.
Na ni watu pia, haiwezekani.
Mhm.
Kwa hivyo alikuwa anaongea mambo ya tabia mbaya ambao imeletea watu shida sana katika kaunti yetu na hata katika Kenya.
Mhm.
Tunaongea juu ya ufisadi, corruption, corruption.
Mhm.
Kila mtu hiyo ndilo jina liko kwa mdomo yake.
Yes.
Mm.
Naam. Na pengine kuna wakati ilisemekana kwamba alitaka kujiuzulu, alitaka asiwanie, alitaka kuna masuala kama hayo.
Mm, mm, mm.
Sijui labda hilo lifika mahali kufanya kwamba ukaona ehe.
Sasa shida iko hapa, wenzetu wako na porojo chungu nzima.
Ehe.
Hakuwa anataka kujiuzuru hata wakati mmoja yeyote, no one time.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa kwanza upinzani na haswa wale wanaongoza sana walikuwa kwanza wameleta fununu kwamba wanasukumia kukue zoning, kikumbuka zoning ya Azimio, yaani sasa mmoja wao akuwe yeye ndiye anawekwa mkono, anawekewa mkono na vinara wa Azimio, akuwe kama yeye ndiye appointed.
Mhm. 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 Naam, naam. Yes. Azimio. Naam. Mhm.
Hiyo ikazama, wakaanza kusema sasa ile ingine endorsement pia mmoja wao, na anaeleweka, Wakenya watu wa Machakos County wanamjua, asukumie pia akuwe endorsed.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hili hata lilitokea wazi last Friday wakati Azimio Party ilikuja Machakos.
Mhm. Naam.
Ukiona akisukumia akisukumia akisukumia, ndio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aamke aseme hapa governor, preferred candidate wa governor wa Azimio ni so fulani na fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wakati hayo yote yameangukia patupu, ndio sasa pia fununu, propaganda hakusema.
Mhm. Juu finally kiongozi wa Azimio hakusema. Naam. Ehe.
Hata wakati mmoja ambapo alikuwa anasukumwa sana, alisema watu wa Machakos wajichagulie governor, wajichagulie, waamue wenyewe.
Mhm. Mhm.
And that's what's supposed to be.
Mhm.
Democratically, hakuna mtu yeyote anafaa kuwekea watu kiongozi.
Huoni kama mwingine mpinzani anaweza pitia katikati mki.
Hakuna, hakuna, hakuna. Wananchi ni watu ambao wanaweza kuona ni nani anafaa kuondoa kwa shida zile wako nazo, na wanajua hao wote ambao wanaitisha hicho kiti, kwa hivyo watajichagulia.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa wakati hayo yalikwama, propaganda zikawekwa pia, oh, Nzioka Waita amejiuzuru. Hata juzi wakachukua Secretary General mmoja wa chama cha Uzalendo, akaandikiwa kwamba ameandika barua kwamba hata chama kime withdraw candidature kwa IEBC ya Nzioka Waita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata Mwangangi Florence, mimi ambapo naongea hapa nasikia hata imekuwa fununu, oh, Florence Mwangangi anaenda kukutana na chama cha Wiper ati atafutiwe nafasi huko, anataka kujiondoa kwa kuwa mdogo wa Nzioka Waita, na hiyo yote ni fununu. Hakuna, hakuna hata wakati moja mimi ama hata sija, na Mungu anisaidie, sitafikiria kwa sababu mimi ni mtu principled, na nikisema hii ndio ninafanya, hiyo ndio nafanya.
Mhm. Hata hujafikiria. Mhm. Mhm.
Hakuna kuangalia kando, kwa sababu ndio nifikie hicho kiwango cha kuamua.
Mhm.
Nilikuwa nimefikiria na nimeomba.
Mhm.
Actually niliomba sana wakati niona sasa sina tiketi chama cha Wiper, Sipati tiketi yake kuwania kiti ya governor.
Mhm.
Nikaambia Mungu, just show me the way.
Yes.
Kwa sababu we ndio unajua. Mi ni chombo chako, nitumie. Na umeniweka hiyo roho ya kutaka kufanyia watu wa Machakos County kazi na ile talanta na ujuzi umenipatia. Show me the way.
Naam.
Na ndio nikaona mambo inakuja tu. I believe wakati Mungu anafunga huu mlango ako na sababu, na we muombe akuonyeshe macho ya kiroho uone ni mlango ingine gani amekufungulia.
Yeah.
Kwa hivyo wakati niliona amefungua ya deputy governor, siwezi nikarudi nyuma. Naenda tu na namuomba anishike mkono kusonga mbele mpaka mwisho.
Ni kusonga mbele na mbele. Na swali ambalo wengi.
Na mwisho ni White House in Machakos.
Naam, naam. White House.
Hiyo ndio mwisho. Lakini naye ukiingia White House ujue ni kazi.
Yes.
Umeingia kazi. Hata hii kazi ya kuitisha kura, hiyo ilikuwa kibarua kidogo. Kazi ni kutimiza zile ahadi tumeweka kwa manifesto. Na hiyo inaanza immediately ukiwa sworn in kama deputy governor ama waitakuwa sworn in kama governor.
Governor, naam.
Kazi ndio inaanza wakati huo.
Anasema ukigraduate anakuambia ndio mwanzo wa masomo.
Si unapewa power to read.
Powered. Yes.
Kwa hivyo sasa hii sworn in, being sworn in ni kupewa power to work, kufanya kazi.
Fanya kazi. Na watu swali ambalo labaki kwa vinywa vya wengi wanauliza, mbona tu msifike mahali kama Azimio labda eneo la Machakos mkubaliane mseme kwamba maana kinyang'anyiro kikuu ni kati ya Wavinya Ndeti na kiongozi wako Nzioka Waita. Je, mbona tu msifike mahali muagree tu mara moja alafu tuseme wacha tuunge huyu mkono huyu mwingine, maana age is still on your side.
Sasa
Yes.
unajua siasa ni ideologies.
Ehe. Naam, bila shaka basi tuzidi pale kwa pamoja. Unajua kijibaridi hapa jijini Nairobi ndio hivyo, lakini basi tunashukuru Mungu. Karibu pate kuendelea mami. Naam.
Asanti, asanti Victor.
Ehe.
Nimechukua sip ya maji.
Angalau sema unameza tone la maji.
Ehe, maji moto. Na unajua tone la maji na hapa hill ni baridi.
Ehe. Hapa
Baridi sana.
ndio baba yao kwa baridi.
Ndio baba yao kwa baridi.
Yes.
Aha, Mount Kenya kidogo.
Ehe.
Sasa nilikuwa nasema hivi. Umeniuliza kwa nini kama Azimio Machakos hatuwezi tukaja tukaketi tukasema ikuwe ni huyu kati ya Waita na Wavinya.
Wavinya, naam.
Na mimi nilikuwa nakuambia sisi zote kila mtu anakuwa na ideology tofauti. Na uelewe kwamba Waita hajakuwa mwanasiasa. Na hata Florence Muoti Mwangangi hajakuwa mwanasiasa. Kuelezea siasa ya professional body. Na hiyo ni very professional siasa ikiwa naweza kuziita hivyo.
Yes.
Sasa raw politics ni zile sasa tumeingia kuitisha kiti ya deputy na governor. Wakati naye ukiangalia Wavinya, yeye ni seasoned politician.
Yes.
Alianza akawa member of parliament. Amekuwa akiitisha kiti ya governor mara mbili, 2013, 2017. Kwa hivyo yeye ni politician. Sasa sisi, mimi na Nzioka Waita, tumekuja kwa ideology tofauti. Watu wa Kenya, nikirudi kidogo, wakati walikuwa wanapitisha hili katiba 2010 walikosea pahali. Hiki kiti cha governor ni kiti kinafaa kuwa cha manager ama CEO ama administrator. Sio kiti kinafaa kushikwa kupitia njia ya siasa. Kwa sababu unajua siasa zile tunaelewa. Siasa ni kusimama hapo na kuambia wananchi kile wanataka kusikia, kuwadanganya kwa kifupi. Ukielewa vizuri kwamba ukipata hicho kiti utafanya kazi kidogo ama hata hautafanya. Na utawarudia miaka ile mbili ya mwisho uje kuwadanganya tena, ndio wakupatie kiti mara ya pili. Kwa kifupi, siasa hauoni matunda ya maendeleo, development. Kuko na tofauti kubwa sana. Na ukiangalia Singapore wakati ilichukua uhuru wake, independence, na Kenya ilikuwa more or less the same time, lakini wakafuata njia ya kuendesha Singapore kama corporate body, kama blue chip company, sio kama nchi ya siasa.
Yes.
Lakini Kenya tulichukua opposite, tukawa na wanasiasa. Ndio tumeachana hivyo hata kwa maendeleo mpaka wa leo. Kwa hivyo wakati tulishikana mimi na Nzioka Waita, wakati nilikuwa nasema nilifanya utafiti wangu ndio nijue yeye ni mtu wa aina gani. Nikaona huyu ni mtu ambaye hakuji kama mwanasiasa, anakuja kama mtu wa kuleta maendeleo. Na yangu ilikuwa ni hilo hilo.
Yes.
Kwa hivyo tukashikana. Na sasa utuambie tushikane na wanasiasa ambao ni wale ambao ni vigogo wa siasa, hatuwezi tukakubaliana. Kwa sababu hao wanaendesha mambo yao tofauti. Na sababu yao ya kuania kiti kama hicho ni tofauti na ile yetu ni tofauti. Hata ukiangalia miaka ile 10 imepita kwa uongozi wa county government, utajua kama ukiangalia Kisumu City, Anyang' Nyong'o amekuwa huyo ni mtu wa kuleta maendeleo, CEO, not politics. Na ndio ukienda Kisumu City leo utajua kweli ameleta maendeleo. Lakini wale wengine tunawajua, wale walikuja tu porojo, kudanganya kudanganya, alafu utumizi mbaya wa pesa, wa resources ya county, ndio watu hawapati maendeleo.
Naam.
Kwa hivyo sasa kila mmoja kati ya Wavinya Ndeti na Waita, kila mmoja ako na ideology zake zile anafikiria juu ya uongozi.
Tofauti.
Hatuwezi tukachanganya. Ni kama kuchanganya maji na oil ama mafuta.
Naam. Naam. Na kabla tuweze kugusia, najua kuna mambo ambayo mmepanga kufanya. Of course, mnasema mara nyingi viongozi wanasema in the first 100 days. Kabla tufikie pale, labda challenges za kuwa mwanasiasa ambaye ni a lady. Maana nakumbuka pia ni kuna wakati mmoja niliweza kutizama ukiongelesha umati pahali kuhusiana na matamshi ambayo yalikuwa ametolewa pale na mbunge Patrick Makau, na ikaonekana kuna watu walikuwa na kubuu pale, usikilizwi vile, sijui changamoto ambazo umepitia na sijui nini ilikuwa imefanyika wakati huo, ndiposa watu ikawa hakusikizi, na nikaona umekazana kweli, unaendelea tu kuongea, lakini naam, kulikuwa mfanyikaje?
Unajua shida kwa mwanamke na siasa, sisi ni wadhaifu. Lazima tukubali ukweli, wanawake ni wadhaifu. Hata physically nikiwa sasa nisimame na wewe tuanze kung'ang'ana, sitakuweza. Lakini hata ingawa kuna wanawake siku hizi wamefanya martial arts, wamefanya karate nini, wanaweza kukuangusha chini wewe mara moja.
Kile unaweza.
Lakini kawaida ya mwanamke, na pia vile tuko na jukumu zingine za kifamilia. Mi nikiwa kama niko na mtoto ama siwezi kuanza kuenda huko nje usiku kung'ang'ana na wanaume ambao wako free, wameacha wamama ama wanawake wao ama wake wao ndio wanachunga familia. Sasa kile mi nimeona, kwanza waspika wale tulichaguliwa ni watano tu, county assemblies, na wanaume 42. There are 42 men speakers na 5 female speakers. Na kati ya hao watano, watatu wametimuliwa kutoka maofisi, yani impeachment. Sasa nilibaki mimi na moja wa Vihiga. Ndio tukafika hapo pali tumefika kwa neema za Bwana Mungu. Alafu sasa ukiona hata economically mwanamke akuwangi sana economically empowered, yani pesa, hata mashamba mengi unajua ni wanaume ndio wako nazo. Na pia kuna deal zingine nasikia wanaume wanakata usiku wakienda bar, wakienda kuongea huko na wenzao. Ni kama wanaanza kufungua ofisi Machakos ya wakili, ambapo ndio mwanamke wa kwanza kufungua ofisi Machakos.
Samahani. Naam.
Nilikuwa naambiwa na colleagues wangu nisijaribu kwa sababu wanawake hawawezi kufanya kazi ya uwakili kwa sababu deals zinakatwa usiku bar na wanawake. I think wakati huo hawakuwa wanaenda bar. Siku hizi pengine naona wanaenda
Vindu vichenjanga.
on their own, vitu vichenjanga. Kwa hivyo kuna huo hilo shida kwanza kwa siasa inakuwa mbaya zaidi, sababu pia kuna harassment.
Ama dhana.
Ukitangaza unataka kiti kama mwanamke, wanataka kujua kwanza umeolewa, na ikiwa umeolewa bwana yako ni nani, na uko na mabwana wengine wangapi, watoto wako ni wangapi, na ni wangapi wa bwana yako, ni wangapi wengine sio wa bwana.
Hey.
Lakini hiyo hata haiulizwi juu ya mwanamume. Ama ikiwa hujaolewa kwanza, it's even worse.
Wanakuangalia kama wewe ni mwanamke ambaye ni wa kutangatanga, huna maadili.
Huna maadili. Ehe.
Kwa hivyo ni culture tu imetufuata, ikaleta shida kwa politics, ikaleta shida hata kwa kazi zile zingine za kawaida, lakini lazima ukuwe strong. Mimi nimejifanya strong, nimejipa nguvu kwa kushikilia imani yangu na kuomba Mungu anipatie nguvu ya kupita hayo matatizo yote. Wakati mwingine naona hata Florence Mwangangi, yeye wakili miaka wanaanza hata kufanya investigation. Ni wakili, bwana yake ni Mwangangi, ako na hoteli inaitwa Hotel Connections. Saa ingine ninaendaenda naona kwa news, kwa hizo social media ati hata Mwangangi na bwana yake Florence na bwana yake wamekosana kwa sababu Florence anatumia pesa ya family kuitisha siasa. So nasema oh, yani hard earned family money kuitisha siasa.
Mhm.
Nikasema that is good, at least it is hard earned family money, sio ya kuiba. Lakini hatuna shida.
Naam.
Bwanangu anaenda naye kwa siasa, anasema mimi nimepatia bibi yangu ruhusa aitishe kiti, mtampatia, nimempatia, nimewapatia.
Na hakuwa na shida wakati uliingia kwa siasa?
No, mtanipatia dowry, yani nimewapatia bibi yangu akuwe kiongozi weni, mtanipatia dowry.
Aongoze.
Wanasema ndio. Haya basi, dowry ni kura, mpigie kura, tunaenda pamoja.
Mhm. Mhm.
Ona? Kwa hivyo ni mambo mingi, lakini kwa mwanamume hayo hayawezi yakasemwa, kwa sababu wanaume, mimi ni mwanamke, hii pesa ninatumia namna gani?
Mhm.
Lazima ikuwe ni ya bwana yangu. Na wanashindwa kwamba mimi kutoka 1990 ni wakili nafanya kazi, na pia ninafanya kazi familia. Tuko na mali ile tumepata kwa njia halali, mimi na bwana yangu, na kisheria ni half half, waona?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mwanamke ndiye huwa anaonekana mdhaifu hata kwa familia, kwa sababu ingekuwa ni bwana yangu anaitisha hayo mambo, hawezi yakatoka nje. Lakini kile nataka kuuliza Wakenya na haswa watu wa Machakos, wanawake wanaweza kuwa viongozi waadilifu, na kwa sababu wakati ukiweka mama, hata ukiona mama mjane huwa anajitahidi sana, anashikilia familia yake na analea mpaka watoto wanasoma, mpaka unaona wengine wameoa. Lakini ikiwa mara mingi mwanamume akiachwa na bibi, inakuwa shida sana kushikilia nyumba.
Mhm. Naam.
Lazima kwanza atafute bibi mwingine.
Mhm.
Lakini mama anaweza kuendelea hata bila kuolewa tena, anaweza kushikilia hiyo familia hata na, watoto wakao wakubwa.
Naam.
Twaelewana?
Naam.
Mwanamke ako na bidii.
Mhm.
Hata Biblia inasema yule mwanamke wa the Book of Proverbs anaamka mapema, anafagia, hata anatumia mikono yake, anatengeneza fulana, anapika chakula, anapatia familia, hata kupatia maskini huko nje.
Yes. Mhm.
Yaani ni mwanamke ambaye anaweza kushikilia wa bidii.
Wa bidii. Mhm.
Kwa hivyo wanaweza kuwa viongozi wazuri, waadilifu, lakini shida ile ingine wakikosa kukuwa elected, sasa ndio tunaingia nominations.
Naam.
Unaona nominations kwa parliament ama hata county assembly inakuwa wengi ni wanawake, kwa sababu ile not more than 2/3 gender rule haijatimizwa.
Mhm.
Na ikikosa kutimizwa hiyo mbunge inakuwa sio halali.
Naam, kwa sababu
Na hiyo pesa inalipa hao nominated members, wakati mwingi wakiwa ni wanawake, inaweza kutumika kufanya maendeleo. Kwa hivyo ndio nawasihi wa Kenyans na haswa watu wa Machakos County kuchagua wanawake wale wameadilika waweze kuwa viongozi wa kisiasa.
na ulisema kuna wale ambao walitimuliwa ni kwa sababu ya utendakazi mbaya wanawake?
Hata wengi wakati mwingi sio utenda kazi mbaya, sababu unajua hizo mbunge wengi ni wanaume, na wakikuangalia na waone wewe wanaweza kukumanipulate, ama pia wanaweza, they just look down on you, na wanasema haka kama mwanamke hatutaki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata wanasema ya wanakuonea tu, wanakuonea tu.
Yaani wanakuonea tu.
Wanaweza kusema hata hatutaki sasa uongozi wa mwanamke, alafu unawekelewa mambo ambayo hata uelewi. Kwa hivyo hata inahitaji a lot of God's grace, sababu lazima ujue how to handle them.
Mhm.
Kwangu sijakuwa na shida hata siku moja.
Mhm.
Na nilikuwa wengi wao walikuwa ni wanaume, wengine hata wanazidi kwa umri na kwa experience ya politics. Na lakini nilimanage, nikawa na very peaceful assembly. Na kwangu pia kulikuwa shida kwa sababu wale wengi ambao walinichagua walikuwa sio wale wako government, walikuwa opposition. Naye wale wachache wako government, yani wako chama cha governor. Na unajua governor yeye ako na pesa.
Ruling.
Akiona MCA amsikilizi, anakata maendeleo kwake. Anakata maendeleo. Hata wakati huu wengi ambao hawakuenda wanaimba governor, hata alikuwa anasema wakuje kwake ofisi waongee na yeye, na uelewe kwamba ashapitisha mipangilio kwa mbunge. Kwa hivyo hakukuwa haja ya kwenda sasa kuanza kuomba hata kupiga magoti kwa governor ndio aje kufanya kazi kwa watu wako.
Yes. Wow. Bila shaka basi, kabla ni wakati naona muda wetu ndio huwa songa, watu wanazidi kutuma pale jumbe. Kuna wengine kama Joel Mui anasema kwamba mwambie tuko pamoja, tuko yuko karibu Machakos County. Vile vile pia kuna huyu kuna huyu anasema muulize wale wanawake hawajaolewa wanasaidika vipi?
Nashukuru.
Watapigiwa kura? Naam. Alafu mwingine hapa labda zote tu nisome kadhaa. Pastor Maingi Taita Taveta asema pata pale. Kuna mwingine hapa anasema Ngondi Sami Wakatoteni Baraka tele nikiwa hapa Nairobi, anasema nazidi kupata wosia vizuri kutoka kwa mgeni wetu. Naam, yule anasema wanawake hawajaolewa hawana chao.
Chawa ni kumaanisha nini?
Yaani hawana bahati, hawawezi kupigiwa kura kwa sababu maana wakiulizwa maswali, wewe hujaolewa, wewe uko hivi,
Si unaona kwa sababu ya tuite wanaonewa na wanaume, kwa sababu ya jinsi ya culture.
wanaonewa na wanaume. Yes.
Unajua kimuafrika unaona mwanamke anafaa kuolewa, hafai kukaa bila kuolewa.
Yes. Yes.
Lakini tuelewe kwamba tumesonga. Sio lazima mwanamke aolewe ndio awe kiongozi ama hata ashikilie nyumba yake. Lakini kwa wanaume hawaulizwi hilo jambo ya kuwa hawajaolewa.
Ati mbona hujaoa? Mbona hujaoa?
Kuna wengi.
Bila shaka basi tumalizia pale, tuwasalia dakika kama 4 hivi tuweze kumalizia, mpendwa msikilizaji. Kuna mmoja hapa anauliza, muulize ni mzaliwa wapi? Tuwasikia ni wa Kiambu. Sasa
Sijui anataka niongee Kikamba ndio ajue mimi ni mzaliwa wa Ukambani.
naam.
Nilizaliwa pale inaitwa Nguluni pale Tala, lakini wazazi wangu walihama nikiwa mdogo, nikalelewa pale inaitwa Kamudhanga. Nilisomea Kamudhanga Primary School, nikachukuliwa Alliance Girls, na pia nimeolewa area hiyo hiyo tu, same village ambayo inaitwa Ngelani ya Kamete.
Ngelani. Okay.
Sasa wakati niliolewa tulihama mimi na bwana yangu, tunaishi Kenanie. Kenanie iko Mavoko, Mavoko ni Machakos County.
Oh, so hakuna pahali umeishi Kiambu?
Na mimi ni wa ile ukoo wa Mkamba unaitwa Mutangwa, na nimeolewa na ule ukoo unaitwa Aombe, na mimi ni Mwivwa kwa Amonda.
Hey. Mwenye alikuwa na maswali? Mwenye alikuwa na maswali amejibiwa.
Sasa amejibika.
Naam. Mipango ambayo mko nayo kwa haraka tu labda kwa ajili ya mkazi wa maeneo ya Machakos?
Asante.
Naam, in the first 100 days.
In the first 100 days, na hili ni kweli, na nasema hilo kwa sababu mbunge tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu ilipitisha budget.
Yes.
Budget hiyo ndio inakuja kufanya kazi. Kwa hivyo kile tutapea kipao mbele kwanza ni maji. Tumeona maji iko na shida sana kwa area yetu, na sababu maji ni uhai, tutashughulikia juu ya maji na kutakuwa na bulk supply of water. Tutatoa maji kutoka Masinga Dam, na tuelewe kwamba hiyo maji hata imetolewa hapo ikapelekwa kaunti ya Kitui, watu wanakunywa. Hakuna sababu watu wa Machakos wakose kunywa hiyo maji, haswa kaunti zile ziko karibu ya Masinga, Yatta na Mwala. Alafu kuna hii maji pia inatoka Kilimanjaro, itakuja kusaidia sub county ya Machakos na pia sub county ya Mavoko. Na pia kuko na maji ambayo inatoka Murang'a, ambao inaitwa First Northern Collector Water Project. Hiyo itasaidia pia maji kwa area ya Mavoko na area ya Matungulu. Hizo ni sub counties.
Mhm.
Kathiani wako na dams pia kama Muoni Dam ambao tutaipatia kipaumbele, kama vile vile ile ingine inaitwa Lumbwa Dam ndio isaidie watu wa Kalama, na damu zingine mingi haswa zile ziko kwa mashamba ya kahawa huku Matungulu ndio iweze kupatia watu maji.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tutapea maji kipaumbele, na kuna boreholes zilikuwa zimetengenezwa na county government ambao hiko ofisi ya Governor Mutua ambazo zilichimbwa na zikawa tu capped na zingine hazina supply ya power.
Naam.
Hizo tutaziangalia ndio watu waweze kupata usaidizi wa haraka. Ile ingine tutaangalia ya muhimu ni mambo ya matibabu. Hospitali zetu sasa ni grounded.
Yes.
Na hata hivyo tulikuwa mbunge imepeana budget za kutosha kwa hospitali kupea dawa, kulipa wafanyikazi kama madaktari, nurses na wale wengine. Lakini kuna kilio kubwa sana, na wengine hata wanaitwa health voluntary workers ambao hawajalipwa over 30 months na pesa zimekuwa zikiwekwa kwa budget.
Yes.
Hakuja kuwa uwajibikaji wa kufanya kazi kwa ofisi ya governor. Kwa hivyo hiyo tutaangalia ndio watu wapate dawa kwa hospitali. Na kuna zingine mingi hazijakamilishwa hata za CDF before county government system. Tutazikamilisha ndio wananchi waweze kupata matibabu na area ambazo ziko karibu kwao.
Yes.
Na ingine ambao tutaangalia the first 100 days, kuna barabara ziko na shida sana ambazo zinafaa kuwekewa just a bridge, imagine. Culvert imekatika na watu hata hawezi wakafika kutoka pande moja kwenda ingine. Kwa hivyo tutaenda kwa haraka ndio tuangalie vile barabara zinaweza kuangaliwa ndio wananchi waweze kuwa wanasafirisha na wenyewe na pia mizigo kwa urahisi.
Yes.
Na pia kile kingine tutaangalia kukana nursery schools ama ECD classes ambazo zilianzishwa na hazijakamilika na zingine hata zimebebwa na upepo. Tutasaidia watoto waache kuhangaika kwa kusomea mahali duni, watoto wachanga.
Yes. Mhm.
Na polytechnics pia ziko za kukamilisha tu na kuweka vyombo, vijana waweze kusoma wapate ajira wakiwa na skilled experience ya job.
Yes. Yes. Mhm. Yes.
Kwa hivyo kuna prioritization ambao tuelewe, kwa sababu kuko na mambo yale ya muhimu, sababu pesa ni kidogo na mahitaji ni mengi.
Yes. Yes. Mhm.
Lakini budget ya county ikikosa kutoshea, tutaangalia njia zingine za kufata wafadhili, na wako wanangojea. Bora wamekuwa wakisema wanataka uadilifu, wanataka accountability in that office of the governor, ndio waje kusaidia wananchi wa Machakos.
Yes. Mhm. Na
Kwa hivyo hayo ndio tutakuwa tumeangalia, na yale mengine development proper lazima itaanza kuonekana from the sixth month kwenda na mbele, lakini yale nimeguzia yale ya muhimu the first 90 days lazima yafanywe.
itakuwa imeshughulika.
Vipi, lazima yaangaliwe.
Naam, labda parting shot yako unamwambia nini mkazi wa Machakos, labda kwa dakika moja tunapomalizia.
Parting shot ni hili.
Yes.
Tiketi ya Nzioka Waita na Florence Muoti Mwangangi ni tiketi ambao inaangalia juu ya kuleta maendeleo kaunti ya Machakos. Sio tiketi ya siasa zile ambazo zimekuwa zikifanywa na ikaumiza watu sana kwa kaunti ya Machakos. Na kile kingine, sisi ni watu ambao tuko na experience na tuko na ujuzi na tuko na masomo ya kutosha. Hicho kiti cha governor kinahitaji mtu ambaye ako na masomo ya kutosha, kwa sababu it is a managerial, yani ni kiti ya manager, ndio tuweze kufanyia watu waone result mzuri. Na sisi tumejitolea. Na kile kingine, sisi ni wacha Mungu, tunataka kufanya kazi tukiwaonyesha kwamba ikiwa hicho kiti kinaweza kukaliwa na mtu ambaye anaelewa umuhimu wa kusema ukweli, watu watasaidika.
Yes. Okay. Asante sana bila
Na ndio nawaomba watushike mkono.
Ehe.
Sasa ni next Tuesday, tulikuwa tunasema next year, sasa ni next Tuesday.
Mhm.
Tunawaomba wajitokeze kwa wingi, wapige kura na wapige kura ya amani, kwa sababu hatutaki kura ya vita ambayo inaweza kuumiza wananchi.
Naam. Kura ya amani, pahali pazuri pa kumalizia.
Yes.
Tumalizie pale, tuwatakia kila laheri. May the best candidate win katika eneo hilo, tuwatakia kila laheri.
Thank you. Thank you. Thank you.
Naam, mpendwa msikilizaji, tunafika ukingoni, nashukuru sana. Amekuwa basi ni Madam Speaker, ukipenda Florence Mwangangi aka Madam Suluhu, kutoka ambaye basi ndio Deputy Governor Aspirant wa Machakos County, na Mungu atende wema, tuwatakia kampeni ya mwisho pia ya amani.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.